Zanda. Bwana, kikao kimefanyika, kijana pamoja na uongozi wake na management yake inamsimamia na uongozi wa klabu yake ya sasa, na kijana mwenyewe chaguo lake kubaki na klabu yake kwa sababu bado na future nyingi sana, licha ya kupata ofa nyingi, lakini selection ya kwanza akatumia, akasema mimi, unajua kuna watu wengi viongozi wanaosimamiwa na akili kidogo. Mchezaji wote wa mpira mkataba wako unapokwenda kwenda tamati, klabu ya kwanza kuipa nafasi ni klabu yako ambayo unaochezea, au ndo wa kwanza. Hata kama kuna ofa zipo, wapi wale washinde wao, afu baada hapo ndo sikize. Lakini huko ofa zingine unasikiza nyonzo. Unasikiza nyonzo. Wakishindwa wale basi wewe unakwenda, ofa zipo tena, moja kutoka Misri, nyingine kutoka hapa ndani. Tena hapa ndani ziko mbili. Mbili hapa ndani. Moja wanasubiri tu kuna sakata liishe ili ndio waanze naye huyo bwa mdogo naye mazungumzo, na wapo tayari kutia mteo wa kushinda. Lakini uzuri kwamba klabu yake nayo imeonyesha inamhitaji.
Yeah.
Wamezungumza, washaelewana kila kitu.
Mambo yameisha.
Mambo mazuri tu. Wanasubiri hapa management ya mchezaji watumiwe mkataba. Ili mwanasheria wao nao aupitie, waseme hiki hatukitaki, hiki kama cha fei kiondoe, yes, yani nao waweke sawa, lakini fresh.
Hiki tunakitaka.
Kwa mpaka hivi tena mchawi sio mchezaji tena. Hapa tena management ya klabu ndio kazi kwao, kwa sababu hata ule mtoa mpunga mwenyewe moja ya pendekezo lake anasema na kijana wangu, kijana anataka abaki.
Kwao.
Kijana anataka ule mtoa mpunga mwenyewe, achana na na macha, achana na macha yangu, achana na macha yangu.
Wewe mwenyewe. Achana.
Ule mtoa mpunga mwenyewe anataka kijana abaki.
Abaki.
Na tayari wamekaa kikao management yake vizuri, wamezungumza walichokitaka management ya mchezaji ndicho klabu imesema, wameaccept, imesema sawa.
Wewe.
Sababu mwanzo walikuwa wanashindana kwenye mtee. Mchezaji anasema hiki, unajua mchezaji anamsimamia nani? Kuna ili baba limekaa hilo, lina jazba, ili baba limetulia, linataka mtee tu, lina roho mbaya. Wazee wakacheka nalo, lakini kwenye mtee. Sija limetoka kubeba ndoo juzi kati tu hapa. Unajua ndoo zilivyo, watoto wa ada nini? Wewe nalipa yeye. Basi baba. Lakini nzuri tayari wamekubali kwamba tayari washazungumza. Kwa hiyo kilichobaki hapa mchezaji tayari hana tatizo. Hata kama anaondoka mchezaji, si vizuri. Kama ataondoka mchezaji kwenda klabu nyingine, hana tatizo. Tatizo lipo kwa management ya klabu kwamba tayari washamalizana, watasubiri wao mkataba tu.
Yeah.
Na sasa hivi asikwambe mtu anayejua anajua kaka. Mimi kuna kitu kimoja nataka nizungumze pia kwa hii management. Wana tabia ya kuthamini sana wazawa ambao wakiperform.
Yeah.
Sikie vizuri. Sio wazawa, wageni ambao wakiperform, yani wanahangaika kuwaboreshea, yani sio kuwaboreshea, kuongezea mikataba yao kwa haraka zaidi. Lakini wa ndani wanataka ni kama labda kama ni kama wanawasaidia. Kwa hiyo mtu msaidie kati mtu anatoa jasho lake.
Yeah, ni kweli.
Mtu msaidii.
Ni sahihi kabisa.
Au bwana?
Akusaidia.
Yaani angalia wa ndani. Mikataba yake ndio kina tamati, yani kama ile, yani kama sisi, lakini hawa wageni haraka haraka, mabango hiyo zile mpaka mikwala kabaki. Lakini hawa wa ndani wana wanakuwa kama labda kwamba sisi tunakusaidia au msaidii mtu.
Mbona umekuja na nongwa leo?
Anasema kweli mimi nanuma.
Ila hilo eneo zungumza kwa utulivu sana hilo. Eneo zuri sana hilo.
Mimi nakwambia kweli. Unajua mimi Job wanafuatilia sana hivi vitu. Unajua mimi ni mtu ambaye nasoma sana kabla sikuzungumza. Mimi siropoki Job.
Yeah.
Nimeangalia wazawa na wageni. Wageni mikataba yao ikiisha, wakiona wana umuhimu, wanaonesha umuhimu wao haraka zaidi. Wa ndani mikataba yao kina tamati, watakuwafanya kama hata kama umecheza vizuri, sisi tunajua wewe umechezaje, kwa nini umecheza vizuri? Umecheza vizuri. Yaani wa ndani sisi tunajua wewe umechezaje vizuri, sisi ndio tunajua.
Ndivyo ilivyo kwani?
Uone? Yaani zinakuwa zile delay zinakuwa nyingi, yani kama unafikiri kama ingekuwa ndo mfano sasa. Wewe una mchezaji, wewe unaye mchezaji, wewe una mchezaji. Una wachezaji.
Nao, sio naye, nao.
Wewe vitu tunavijua mimi sitaki kuzungumza sana. Lakini angalia mfano hapa, kuna wachezaji fulani ambao walikuwa hapa wa kigeni. Mkataba ulikuwa bado umebaki sio mwaka mzima. Wafutikisa kiberiti. Faster.
Sports Arena.